Yaqulu Allahu tabarak wa taala, ya ayuha alladhina amanu layabluwannakum Allahu bishay'in min as-saydi tanaluhu aydikum wa rimahukum liya'lama Allahu man yakhafuhu bilghaib faman i'tada ba'da dhalika falahu adhabun alim. Wapenzi waumini, insha Allah muhadhara wetu wa leo utakuwa ukizunguka kwenye unwani ya kule kukaa faragha au kuchukua tahadhari, alhadhar min dhunubi alkhalawat, kuchukua hadhari kutomwasi Allah tabarak wa taala wakati ukiwa peke yako au kwenye sehemu za siri. Nimependelea muhadhara huu kwa sababu mbili. Ya kwanza, tuko katika muda ambao au muhula ambao watoto wetu wengi wanarudi masomoni na wengine kuanza kujiunga na vyuo vikuu na makoleji. Nikaonelea kuna dharura sana ya kupewa ukumbusho huu, kwa sababu wanapokwenda sipo wanapoishi, mazingira walokuwa nayo ndani ya miji yao na mitaa yao na nyumba zao ya imani, labda watakwenda sehemu nyingine ambazo ziko mbali na mazingira haya. Mmoja ananiambia vyuo vikuu leo vimekuwa vyoo vikuu, vyuo vikuu zile jamiati leo imekuwa ni vyoo si vyuo, kwa sababu ya uchafu unaopatikana kwenye vyuo hivyo, ule uhuru wa kishetani ambao uko ndani ya vyuo hivyo. Kila mmoja ana uwezo wa kufanya anachotaka, kuvaa anavyotaka, kuongea anavyotaka, kuamiliana anavyotaka, kiasi kufika na yanayofanyika ndani. Kila mmoja uko na uhuru wa kufanya anachotaka. Sasa kuna dharura kama wazazi waumini kutoa nasaha kwa watoto wao na vijana wao kwamba kule wanapokwenda, japo watakuwa wako faragha na uhuru na kuwa na uwezo wa kufanya chochote, lakini wamtambue anna Allaha huwa al-aliyyul qadir, kwamba Allah ndiye aliye juu na ndiye muweza wa kukufanyia chochote. Wajue kwamba ule wasia aliochagua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumpa sahaba wake mzuri aliyemtuma mwenyewe kwenda kuifanya kazi yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam amtuma Muadh ibn Jabal aende Yaman akalifundishe dini kule, akafanye dawa, itangaze dini. Kwa hivyo kinachomtoa Muadhi Madina kwenda Yaman ni kuitikia mwito na amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na analokwenda kulifanya ni kutangaza dini ya Mtume alokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pamoja kuwa Muadhi aenda kwa lengo hili zuri na kazi hii nzuri, lakini alipomwambia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ausini ya Rasulullah, nipe wasia e Mtume wa Allah, wewe wanitoa hapa kuwa karibu na wewe, nenda sehemu nyingine mbali, kukutana na watu tofauti tofauti, hebu nipe maagizo yatakaoniweka niwe na thabati ya dini yangu. Haukuwa wasia mwingine ila Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia, ittaqillaha haithuma kunt, muogope Allah popote ulipo. Ittaqillaha haithuma kunt, muogope Allah Mtume sallallahu alaihi wasallam alilitumia neno hili, wasia huu ambao ndio wasia wa mwanzo na wa mwisho. Walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, hakika nimewahusia, tumewahusia waliokuja kabla yenu nyinyi katika waliopewa vitabu, na nyinyi vile vile wasia wetu bado ni mmoja ule ule, anittaqullah, muogopeni Allah tabaraka wa taala. Neno kubwa hili Umar ibn al-Khattab alipokuwa khalifa amirul mu'minin, siku moja aligawanya vitambaa, mashuka fulani, akawagawanyia Waislamu. Alafu Umar ibn al-Khattab alikuwa mwili wake mkubwa, akaja msikitini, ile shuka lake amelishona kanzu, amevaa kanzu. Mmoja akamwangalia akasema, shuka kama zile tulizopewa, huyu bwana akachukua mbili. Manake zile shuka hazimtoshee Umar kutengeneza kanzu. Kumaliza tu khutba yake akamwambia Amir al-Mu'minin, ittaqillah, ewe kiongozi wa Waislamu, muogope Allah, ittaqillah, yale yale ya Mtume, ittaqillaha haithuma kunt, japo wewe ni kiongozi, juu ya uongozi wako muogope Allah. Kuna mabwana hawakuweza kuvumilia, wakamwambia, ma, hebu nyamaza, maneno gani unaomwambia amiri? Unamwambia kiongozi wa ulimwengu, amirul mu'minin fi mashariki al-ardi wa magharibiha, unamwambia ittaqillah. Umar asema, dau la khaira fina in lam nasma wala khaira fikum in lam taqulu, muache neno zuri amesema, hakuna kheri kama sisi hatutosikia neno hilo kwenu. Lao mtanyamaza, hamtotwambia ittaqillah, basi sisi tuko hatarini kama viongozi. Wala khaira fikum in lam taqulu, na nyinyi vile vile in lam taquluha, na nyinyi vile vile hamna kheri kama mtakuwa mabubu, hamwezi kutwambia ittaqillah. Umar kwa ufahamu wake wa dini hii kaliona ni neno kubwa muhimu litumike ulimwenguni. Swali ni mimi na wewe twaitumia ittaqillaha nyumbani au ambia la da da aibu hadha aibu hadha aibu hadha? Maneno ya aib hayasaidii katika malezi. Kumwambia mwanangu hii ni aibu, hii haisaidii katika malezi, kwa sababu aibu ni kitu ambacho watu wakikuona nacho watakulaumu na kukudharau. Je, akikifanya ambao watu hawaijui aibu ile? Leo binti yako akitoka hapa mtaani bila ya hijabu vizuri, watu wote watamshangaa, binti ya fulani bwana hajistiri. Kwa hivyo atasikia aibu kutoka bila. Lakini je, yuko Nyalgunga huko akitoka bila buibui, kuna mtu atakereka? Na yuko sijui wapi Nyeri, wapi wapi, akitoka bila buibui pale chuoni akatembea bila buibui, kuna mtu litamkera? Sasa aib, katazo la aib halisaidii katika malezi, lakini neno linalosaidia katika malezi, ittaqillah, muogope Allah haithuma kunt, kwa sababu Allah yuko kila mahali, lakini aibu yako wewe ukibaki Mombasa, wewe uko Nairobi, aibu ikwisha. Lazima tuna mifumo yetu ya malezi, tuitumie mifumo hii, na ndio utakuta Luqman alipokuwa akimnasihi mwanawe amwambie, ya bunayya in taku mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin au fi samawati au fi al-ardi ya'ti biha Allah.
Inna Allaha latifun khabir. Mwanangu kipenzi, ukaiona ni dhambi ndogo chini ya tende ya mchanga, kama uzi ulio ndani ya koko ya tende, chini yake uzito wake dhambi hiyo. Ukaona pia sehemu ya kuifanya ya maficho ndani ya ardhi ya majabali au katikati ya mbingu au chini ya ardhi, kwa sababu isionekane, bado hujafanya kitu mwanangu. Yaati biha Allah, kuna siku Allah ataileta, yauma tubla sarair fama lahu min quwwatin wala nasir. Mwanangu, wa kumtazama ni Allah katika maisha yako. Mimi leo niko, kesho sipo. Kwa hivyo usifanye vitu kwa ajili ya kuniangalia mimi, usifanye vitu kwa ajili ya jamii yetu, kwa ajili ya mji wetu. Hapana, fanya vitu kwa ajili ya Allah. Allahu amaraka bihadha, kama jambo Allah amekuamrisha, hili ndilo swali muhimu ninachokifanya. Je, Allah ameniamrisha nifanye hivi? Aradhi bi, atakuwa radhi na mimi kwa hili ninalolifanya? Sasa wasia huu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni wasia shamila, uliochanganya, ulioenea katika maisha ya mwanadamu yote. Mwanadamu yeyote anayetaka kuwa mzuri, kuna mambo matatu lazima awe nayo. Ittaqillaha haithuma kunt wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan. Ukienda na wasia huu mmoja, warudi salama mbele ya Allah tabaraka wa taala. Huu wasia mmoja tu, na ndiyo hii ni hadithi imewekwa kwenye viwango vya jawami alkalimi nabii sallallahu alaihi wasallam, katika yale maneno mafupi yenye maana pana. Moja ni hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, imekusanya maisha yako yote yako ndani ya sehemu tatu ya wasia huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana popote ulipo ujue kwamba wewe uko na Allah tabaraka wa taala. Na katika dhambi kubwa inayoendelea ulimwenguni ni watu kujisahau kwamba mimi ninayoyafanya Allah, alam ya'lam bi anna Allah yara. Pale mwanadamu anapoghafilika kwamba Allah yuwamuona, ndiyo huwa ni nafasi kubwa ya kufanya dhambi. Nadhani kuna msemo unasema faragha ni nyumba ya shetani, si ndio? Lakini faragha hii inayokusudia ni nyumba ya shetani kama wewe utakuwa unaamini uko faragha. Mu'min hakuna time anakuwa na faragha. Mu'min wakati wote anajua kwamba wa huwa ma'akum ainama kuntum, popote mlipo Allah yuko pamoja na nyinyi. Nikiandaa mada hii kama kaida yangu, nikapata kisa kimoja cha kijana mmoja amekaa na laptop yake chumbani, watu familia imetoka, yuko peke yake. Akawa ameenda kwenye sehemu ya kuangalia mambo ya haramu, angalia vitu ambavyo ni haramu kuviangalia. Kwa kuendelea amezama katika jambo hilo, mara akasikia hisia zake zikamwambia kuna mtu ameingia, ni baba ni mama, sijui ni nani ameingia. Yule kijana akamka haraka. Kwa bahati mbaya alikuwa amekaa chini ya dirisha, dirisha likamgonga, akarudi chini, lakini you feel dizzy, lakini na kisunzi ikabidi hawezi kusubiri haraka, akaizima ile laptop yake haraka haraka kwenda kufunga mlango. Akifika ni paka.
Kumbe ni paka acheza na pazia ya mlangoni, amepasuka. Umeelewa? Taabani, roho ya dunda kweli kweli kwa hofu, na aliyemtia hofu nani? Paka. Jamani, huyu hofu hii angekuwa ajua kwamba hapa ninapofanya kuna anayeniona Allah, hangeifungua hii laptop. Lakini hana hisia hizo. Leo paka amemuumiza kwa sababu ya hofu kwamba anaonekana, na kumbe aonekana na paka wake. Kwa hivyo ni wasia watakikana uwepo katika sitting room zetu, neno hili liwe liko kila sehemu, ittaqillaha haithuma kunt, muogope Allah popote ulipo. Ni maneno yanayotakikana kwa sababu yamjenga yule mtoto kuanzia udogoni. Tulikuwa na shekhe wetu mmoja pale Malindi, alikuwa mgeni toka Eritrea kule, amefariki rahimahullah. Alipakisa kwamba watoto wake anachofanya anakosana na mwenzake, ittaqillah, anachofanya ittaqillah, ittaqillah. Mtoto wake mdogo siku moja wa miaka 4 hivi akamjia akamwambia, baba, raaitu Allah bilbariha, jana nimemuona Allah. Umeona vipi Allah? Asema ndio ukatuambia tumuogope mkubwa. Ile hisia kwamba babangu alivyo mkubwa, mwenye sauti kali, anatuchapa, lakini kila mara asema muogope nani? Ina maana Allah ni mkubwa kuliko nani? Babangu. Imejengeka hisia hii mpaka akilala waona amuona Allah. Sasa je, umeijenga hisia hii mwanao alipo anamuona Allah? Kwa sababu an ta'budu Allah ka'annaka tara fa in lam takun tarahu fa innahu, ijengeke ile ihsan popote alipo ajisikie kwamba Allah yuaniona. Anachotaka kukifanya ni speed governor muhimu sana kwa vijana wetu, kuwalea na malezi ya kumwekea maisha yake yako kwenye dhamana ya Allah. Lolote zuri baya, wamlekeza kwamba kama ni zuri, wamwambia Allah ameridhika na wewe inshallah, Allah amefurahishwa na jambo lako, Allah amependa kwa mazuri unayoyafanya. Lakini utakuta hisia hizi pengine hata sisi wazazi hazipo katika maisha yetu. Leo ni wangapi katika wazazi wanaojua kwamba Allah anakupenda ukiwa wapi, ukiwa mahali gani unapendwa na Allah? Wewe mzazi, wacha mtoto umlekeze mtoto wako kwamba wewe ukitaka Allah akutazame kwa jicho la huruma, nenda mahali fulani, fanya kitu fulani. Na lau hili lilikuwepo, basi tungekuta kuna mambo kwetu yana ni izza, yanaeziwa kikweli kweli, yanathaminiwa, yanapewa kipaumbele katika maisha. Allah tabarak wa taala, kuna sehemu ukiwepo anakuangalia kwa jicho la huruma. Sasa haya ndiyo mafunzo ya kumwambia mwanayo, ndiyo mafunzo ya kuambia watoto wetu. Na bila shaka kila mmoja wetu sehemu inayomfurahisha, inayompendeza, hupenda kwenda kuifikia sehemu ile. Leo aweza kuwa mtu labda katika maisha yake apenda bahari, basi aweza kutoa hela akasafiri, hawezi kutembea kwa mguu, akalipa pesa mpaka kule baharini, akakaa labda jioni, maji rangi ya samawati, Mawimbi madogo madogo, asikia raha mpaka magharibi huyo. Kwa nini? Nafurahia nikiangalia bahari, yakupa raha. Basi ujue na Allah kuna sehemu ukiwepo za kupa raha. Watawakkal ala al-azizi rahim alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi as-sajidin. Allah asema watawakkal, mtegemee ala al-azizi rahim, tegemea egemeo lako liwe kwa Allah al-Aziz, mwenye nguvu, mshindi. Kama wataka mambo yako yaende vizuri, basi yaegemeze kwa mwenye nguvu. Ni nani? Allah Ar-Rahim, tena mwenye huruma ya kipekee. Ni yupi Allah? Alladhi yaraka hina taqum, ni Allah ambaye anakuona wewe pale unapoinuka kwenda msikitini kusali. Kwa hivyo ina maana Allah kila unaposimama kusali yarak, maana yake ni kwamba Allah anakuangalia kwa jicho la rehma unapokuwa waingia katika ibada yako ya sala. Wataqallubaka fi sajidin, na pale unapogeuka geuka pamoja na wale wenye kusujudu, warukuu, waitidali, washuka, wasujudu, wainuka, warudi, Allah anakutazama vizuri. Nafikiri ungemfunza mwanao sala kwa mfumo huu, ingekuwa ingemwathiri kuliko kumwambia ya kalbi salat. Sasa kama ni mbwa aswali nini? Enda kunajisi wapi? Enda kufanya jina umwita kalbi, ya kalbi hausalat. Lakini mafunzo haya ya kumweka karibu kwamba mwanangu, wajua hakuna sehemu Allah anafurahishwa na wewe kama pale unapokuwa kwenye swala yako ya jamaa. Qur'ani, soma aya hii, angalia anasema nini. Itakuwa na mvuto kwake ile swala, kwa sababu ni kitu cha furaha kwake, kinamfurahisha Allah tabaraka wa taala. Ittaqillaha haithuma kunt ni wasia muhimu ambao twastahili kuutoa wasia huu kwa watoto wetu, kuwa ni wasia utakaosimama kwa familia zetu, kwa sababu bila ya kumwogopa Allah tabaraka wa taala hakuna kizuizi katika maisha yako. Wenye maovu yote akimwogopa Allah atasimamisha maovu yake. Kisa maarufu cha Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alichokisimulia cha wale thalathatu min bani Israil, watu watatu katika Bani Israil walokuwa wamefikwa na tatizo, moja zito sana. Tatizo lenyewe ni kwamba walikuwa wasafiri wa kibiashara, lakini kwenye biashara yao wakafikia, imeingia jioni, wanasafiri, tupumzike, lazima tulale, ni usiku, giza. Katika kupumzika kwao wakatafuta pango mzuri, jabali lenye pango kama rumu, wakaingia ili wapate kupumzika, hata mvua ikinyesha haitawanyeshea. Walipoingia pale, lile jabali likavunjika, likashuka jiwe kubwa likafunga ule mlango wa pango, ikawa hawaoni ndani. Washaingia kwenye pango ile na hawana njia ya kutokea. Bila shaka maamuzi yao ni kwamba sisi tushakufa. Walipo wafanyeje? Hawana uwezo wa kulisukuma lile jabali wakaliondosha kwenye mlango wa pango. Ina maana ndiyo kaburi lao, watakaa pale wafe na kiu na njaa, ndiyo mauti yao pale. Lakini mmoja akamwambia, hapana, tusikate tamaa, iko njia, iko njia, njia nzuri ya kufanya mawasiliano na Allah. Hawa watu wa mitandao hutudanganya, Wakakwambia ukimaliza kuna fuliza, si ndio? Piga fuliza tu, mambo yataendelea kama kawaida, lakini ashakuingiza kwenye mariba huko ndio akumaliza. Lakini huyu akamwambia mna njia nzuri ya kuendeleza mawasiliano yetu na yule aliyetumba. Njia gani ndugu yangu? Akamwambia kila mmoja akae afikiri ni tendo gani zuri alilifanya katika maisha yake kwa sababu ya nani? Allah. Ittaqillah. Yani ilitokea katika dunia yake akafanya jambo zuri, lengo na shabaha si mwingine yoyote ila ni kumridhisha nani? Allah. Waswahili wasema akiba haifanyaje? Haiozi, si ndio? Jiwekee akiba ndugu yangu Muislamu. Katika maisha fanya vitu fulani ni akiba yako, ili kuna hali zikitokea utaweza kutumia. Kijana mmoja aambiwa shule, ana mwili mkubwa, kijana mdogo. Mwalimu amwambia, vipi wewe mwili huu, fanya mazoezi, hii hatari, utapata hata attack, utapata nini? Amwambia hii ni akiba ya mafuta, siku nikipata mahali njaa nitasurvive zaidi, mimi nitachukua. Umeelewana? Hapana, wacha hizi akiba mbovu mbovu, tafuta akiba nzuri itakayokusaidia kuipata nusra ya Allah tabarak wa taala. Wakafikiria, kuna mmoja akasema mimi niko nayo. Asema mimi nilikuwa na mzazi mtu mzima, amefika umri wa ile kibar, hawezi kuondoka alipolala, shughuli zake, hawezi kula chakula ila nimlishe mimi, na mimi kazi yangu nina wanyama, nina ng'ombe na kamua maziwa, lakini kabla sijafika kwa wanangu, kwanza maziwa yale namnywesha babangu, alafu ndiyo nikaenda. Hii hadithi katika kuisoma kuanzia udogo wangu, lakini juzi niliisoma vingine, nikajiuliza, licha ile fadhila za kuangalia wazazi, mbona ukaja mfano wa baba? Rasulullah akamtaja baba. Nikapata somo jipya kwamba hii hadithi leo inatusaidia sana. Familia nyingi huthaminiwa mama akatupwa akapigwa vita baba. Tumeelewa makosa pale tulipoambiwa mama ana ubora. Ule ubora wa mama haufanyi uwe ni uadui kwa nani? Kwa baba. Lakini leo kuna kesi nyingi watoto wamekuwa biased kwa mama zao, wakawapiga vita baba zao. Hata inapotokea labda wakatengana baba na mama, watoto wale pia wanamtenga nani? Baba. Wakajiona kwamba huyu hafai, sisi tuko na mama yetu bwana. Allah asema wabil walidaini ihsana, lazima wazazi wawili wote waipate ihsani yako. Ukiwa bias kwa mmoja mwingine ukamdhulumu, wewe bado ni shakun liwalidi, wewe ni katika watu walomkata mzazi wako, hutoonana kwa jicho la huruma na Allah. Na la kusikitisha, mama zetu imekuwa ni silaha kubwa ya uadui kuwatumia watoto. Wanawajenga chuki watoto kwa baba zao. Baba yangu anifanya hivi, anifanya kuanzia udogo, anamlea kwamba baba ni dhalim tu, mpaka yule mtoto akiwa na hali nzuri anajua sasa ndio wakati sio wa kupei, ndio wakati wa kurevenge. Huyu na mimi yale mateso yote alomfanyia mamangu, sasa ndio wakati wa kumlipiza. Huyu mama alokaa miaka 50 akidhulumiwa, alikuwa akafanya nini? Lao hakukuwa na wema hapa nyumbani, lilomweka miaka 50 ni lipi? Na ndiyo ile maana ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Aliposema amewaona wanawake wengi motoni, ni maneno ya kuumiza, lakini yastahiki tuyaseme kwa sababu tunawadhuru watoto wetu wenyewe. Mama anapomjenga chuki mtoto, amemfanya mtoto apate laana, adhalilike atakapoishi vibaya na nani? Na babake, sio kumpenda. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema amewaona wanawake wengi motoni, sababu ya kwanza sema yakfurna, yukfirna laana wa yakfurna al-ashir, maneno machafu kwao ndio mengi kuliko maneno mazuri. Yeye maneno ya kutupa mtoto anyone amwapiza, bado ana mwaka mmoja na yuwamlani, azapigwa neno yule, ukatafuta nani huyo alipewa neno kubwa kama hili? Ni mtoto labda amemng'ata katika kunyonya, lile neno baya atakaloambiwa, maneno yale mabaya yanatoka, ndiyo sababu ya kwanza wanawake wawe wengi motoni, kulani sana. Lakini la pili, wayakfurna al-ashir, wanakanusha ule wema wa waume zao. Mama huyu uko nyumbani, mwanamke huyu kwa kila kheri, lakini akikaa na wanawe hushtakia makosa na dhulma na maovu na balaa ya basi. Wewe ni mpumbavu kiasi gani, unapata mateso tu miaka 30, wasema nipo njala tu, umejaliwa tu. Umejaliwa miaka 30, jala hii wiki mbili. Ukishikwa na homa siku moja usemi njala, uenda hospitali. Kwa nini usema hiyo majala tu, imejaliwa tu? Hutaki uumie, waumizwa na mtu mwingine, na maana hakuna ubaya, lakini ni njia ya shetani kuwakosesha zile kheri walizonazo wanawake. Mwanamke pepo yake ni karibu sana, ni mambo machache tu akiyafanya enda peponi, tena mepesi. Idha sallat almar'atu khamsaha wa samat shahraha wa ataat zawjaha, la nne hafidhat farjaha. Manne tu, akisali sala tano, akafunga mwezi wake wa Ramadhani, akamtii mumewe, akajistiri uchi wake, huyu enda peponi, ana mambo mengi easily, janna tu. Lakini shetani amemjengea vitu maskini vidogo vidogo, ana vijineno kiasi mpaka huyu ajifikie, kweli hii kuoa nilitaskunu ilayha, hii kweli naambiwa litaskunu ile, lakini hii sakina iko hapa kwa hata kijana wake ambaye baba nitakuoa, amwambia mwanangu subiri kwanza. Baba subiri nini muda? Najua mimi mwanangu tumelala. Zimekosa malengo kwa sababu shetani hataki watu waende peponi, na mwanamke ndiye mwenye nafasi nzuri ya kwenda peponi. Sasa akawajengea vitu kama hivi, wayakfurna al-ashir, kukanusha ule wema wa maisha anaoishi na mumewe, hauoni kabisa. Mletea mwezi, lakini kesho mwezi ule atasema sasa hii nyumba mbingu mbingu, mwezi ukaa mbinguni ukaa hapa, takuwa pia wewe balaa. Kwa nini umeleta mwezi nyumbani? Rasulullah akasema, akatoa mfano huu kama atufundisha sisi vijana kwamba wazazi lazima wafanyiwe wema. Akataja mtu alikuwa na babake, hanywi maziwa, hapelekei wanaye, ila hakikisha kwanza yule baba amekunywa, ndiyo alafu apeleke kwake. Siku moja alipokuja akamkuta baba taimu ile ya kumnyesha maziwa amelala. Akasema, huyu wakati huu anangojea maziwa halali, leo ina maana labda aliumwa usiku hakulala vizuri, ndio amepata usingizi saa hizi. Sasa nikimwamsha nitamdhalilisha, nitamuingiza kwenye maumivu aliyokuwa nayo, lakini pia nikiondoka Aweza kaamka baada mi kuondoka, njaa ikaanza kumuumiza, akabaki na jagi lake la maziwa mpaka kukapambazuka. Hakwenda kokote, asubiri baba ainuke. Sasa asema haya niliyafanya, baba mtu mzima, akili ishaanza kupotea, hata hatojua, si kwa sababu watu hakuna mtu, ni mimi na yeye tu, lakini niliacha, nilimfurahisha babangu kwa sababu ya nani? Allah. Nilifanya hili kwa ajili ya kumridhisha Allah peke yake, sikufanya kwa ajili kuna wanahabari wachukua picha ili wazirushe nionekane mimi mtu. Hapana, peke yangu. Baba mwenyewe hana uwezo wa kunikemea. Subhanallah, leo wazazi wakifika kiwango hiki, wengi watoto saba wakamiti, wasema kuna shida gani? Tuandike mtumishi atamshughulikia, si ndio? Atafanyiwa. Sisi tuna hela bwana, tuna hela bwana, tuweza kuweka hata watumishi 10 bwana. Baba wewe shapiswa bwana, asituharibie makazi yetu. Lakini mwenye akili aweke akiba yake hii, akiba haiozi. Huyu akamwambia Allah, kama nilifanya vile nikasimama na jagi langu la maziwa mpaka akaamka mwenyewe baba bila kumkera kumwamsha, na sababu ni kukuogopa wewe, basi tuondolee dhiki hii iliyotupata. Jabali lenyewe lile jiwe likalivuta, ukawa naona nje ile. Eka akiba, jiwekee akiba, akiba haiozi. Mwingine akasema, huyu alikuwa ni mfanyikazi, kazi yake ni ya kuchunga wanyama, ima ngamia au ng'ombe. Akawa yuwachunga kwenye boma la mtu fulani, ana ng'ombe zake au ngamia zake. Siku moja akaomba ruhusa kwenda kwao. Mzee, mimi nataka kwenda nyumbani kidogo, kuna mambo kule. Akaondoka, na alikuwa akisema mshahara wake awekewe. Mshahara wake ni ng'ombe mmoja pale au ngamia mmoja. Akapotea miaka, hizi ng'ombe zikapata magonjwa zote zikafa, ila yule malipo ujira wa nani? Wa yule mfanyikazi. Huyu ndiye akasurvive peke yake. Ikaanza upya huyu bwana kwa ng'ombe yule, wakazaana kazaa wakazaana, mpaka yule bwana akazuka siku moja ghafla. Huyu alipokuja yule ng'ombe wengi, akamwambia ehe, vipi? Akasema narudi. Mbona siku za? Atamwambia hata hivi nimekuja na mambo yangu, nimekuja kuchukua ule ujira wangu, ng'ombe wangu mmoja. Akamwambia hizi ng'ombe zote ni zako shekhe, sina ng'ombe hata mmoja. Bwana wacha mzaha bwana, niko serious, nakuja kufuata ng'ombe wangu, najua malipo yake. Akamwambia hakuna cha mzaha hapa, hawa ng'ombe ni wako, ng'ombe zangu zilikufa zote, ikabaki hii na mimba, na leo ndio ng'ombe zote hizi ni zako, chukua. Kama hangesema angejua yule, angejua yeye mwenyewe haamini mwenye kupewa. Akasema ya Allah, kama nilifanya uadilifu huu nikampa haki yake kwa ajili ya kuogopa wewe, basi tuondoe kwenye dhiki hii. Jabali likasonga tena juu. Maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si alfu laila wa laila. Akamalizia watatu, akasema nilikuwa na binti niliyompenda sana udogoni mwangu, natamani nipate fursa ya kumwoa, lakini mambo yakawa hayajafikia. Akatokea mwingine, sijakuwa na uwezo wa kuoa, mwingine akamuoa binti yule. Yule binti akapata watoto, akawa mama, lakini mumewe akafariki.
Katika kuwalea wanawe, siku moja yule mama mjane akafikwa na shida kubwa kwa watoto, hana chakula. Akaja kwa yule mtoto wa ami yake kwenye duka lake, akamwambia, nina matatizo, wanangu wanakufa njaa, sina chochote, naomba unisaidie. Kijana akasema, zari amekuja mwenyewe, kwa tabu nilimkosa, amekuja kwa urahisi. Akamwambia, wacha chakula, nakupa dhahabu nilionayo yote, lakini ukubali mahusiano ya kimapenzi mimi na wewe, niweze kutembea na wewe. Ile binti akaambia haiwezekani. Karudi, lakini ikafika mahali watoto wafa njaa. Akamjia akamwambia, mali ile pale, ingia tu ndani mara moja tu. Yule binti akamwambia niko tayari, lakini ameibeba silaha, silaha ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpa Muadhi ende nao kwa Mayahudi kule Yemen, akapambane nao. Innaka latati qauman min ahli kitab, wenda kupambana na watu wa ahli kitabu huko, beba silaha nzito, ittaqillaha haithuma kunt. Yule binti asema yule kijana, tukafika mahali kama vile mtu anavyokuwa na mkewe katika matayarisho ya tendo lile. Yule binti akamwambia ittaqillah, muogope Allah. Asema lile neno kama mshali uliodunga moyo wangu. Aisema kikweli, ittaqillah, unaivaa pete ambayo sio yako. Asema pale pale betri down, hakuna lolote eh? Jamaa, kila kitu kilishiriki eh? Akafika pale akavaa nguo zake, akamwambia chukua dhahabu hiyo kajisaidie na wanao. Attaqillah, namuogopa Allah tabaraka wa taala. Asema ya Rab, kama mimi niliacha nafasi hii ya jambo nilokuwa nikilitamani kuanzia udogo wangu, na nikafika mahali niko kwenye faragha ya kulifanya na uwezo wote, lakini kwa kutajiwa jina lako ittaqillaha, innama almu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum, waumini ni wale ambao akitaja Allah mioyo yao inatetemeka, hana nguvu, anakwisha nguvu yote. Kwa kutofahamu maana ya Allah, sisi leo tumeifanya dhikrullah ndiyo ya ngoma ya kucheza, si ndio? Watu utasikia wana dhikra Allah, wana kama simba. Kumbe ukitajiwa Allah unakwisha nguvu, hakuna mchezo tena hapo. Akamwambia Allah, niliacha tendo hili kwa kutajiwa wewe Allah, kama niliacha kwa ajili yako, tuondoshe kwenye dhiki hii. Jabali lile jiwe likaondoka, wakatoka salama. Mahali shahidi ni kwamba moja katika akiba ya hawa watatu, kila mmoja wake utakuta aliacha, alifanya kwa ajili ya nani? Ittaqillah, muogope Allah tabaraka wa taala, haithuma kunt, popote utakapokuwepo umuogope Allah tabaraka wa taala. Kwa sababu, kwa nini umuogope Allah? Kwa sababu ndio wasia utakaokuvusha katika maisha yako, ni wasia ulioenea katika maisha ya kila mwanadamu. Walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Neno la taqwa Allah lina maana pale unapokuwa na hofu ya kufanya jambo baya kwa sababu ya kumwogopa Allah, au ukawa na hofu ya kuacha jambo zuri linalompendeza Allah kwa ajili unajua utamkasirisha Allah. Na kiakili Mwanadamu mwenye akili lazima amuogope Allah, kwa sababu wewe kiubinadamu lau utakaribishwa kwa watu, mtu akukaribishe dina kwake, waenda kula asha, kwa ihsani hii utakapokuwa umeingia kwenye nyumba ile, umekaa kwenye meza ile, unakula asha, wafikiria kila zuri ulizungumze pale, na kila heshima na adabu utadhihirisha, kwa sababu umefanyiwa nini? Wema. Hal jazaa'ul ihsan illa al-ihsan. Na halitaondoka kwenye akili yako asha ya siku moja, lakini maisha utakumbuka, mtu mzuri yule bwana, hata siku moja amenisaidia. Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Hatukuwepo, Allah katuleta, alafu katulea kwa neema nyingi, hewa safi unaotumia, afya, kila aina ya mazuri ulionayo ni ya Allah. Kama lanchi moja ilikufanya ukumbuke wema, kwa nini maisha yote anayekupa Allah usimkumbuke? Ittaqillaha haithuma kunt. Tuko pamoja? Ni wasia muhimu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwa wasia huu anakupa wewe urudi katika ufahamu kwamba maisha yako yajue yako karibu na Mola wako, kwani Allah tabarak wa taala asema ya'lamu sirrakum, ya'lamu sirra wa akhfa, anajua siri na kilichofichamana kuliko siri. Sasa usifike mahali ukasema hii ni confidential sijui nini nini, kamaliza uzungu, lakini Allah tia vocabulary zote za kizungu, lakini Allah yakujua, anakuona. Kuna watu leo wameweza kuwadhulumu wengine kwa saini tu, kambembeleza, kamdanganya danganya, akasaini, anasaini kitu kingine, kumbe jambo linalofanyika ni lengine. Ameingia kwenye kudhulumiwa kwa kijisaini kidogo tu, harufu tatu tu zishampotezea hukuki zake. Jua ya'lamu sirra wa akhfa. Wewe ulikuwa ukiwa unampiga maneno mazuri na nini, lakini umeficha mambo huko, lengo ni lingine. Basi ujue kwamba Allah anaijua siri na iliyofichika kuliko siri. Ittaqillah, ukijua innahu ya'lamu al-jahra min al-qawli wa ya'lamu ma taktumun, Allah anajua yale maneno ya dhahiri mnayoyasema na mengine mlokuwa mkiyafanya nini, mnayoyaficha, yote Allah tabaraka wa taala anajua. Ittaqillah ya'lamu ma tubduna wa ma taktumun, Allah anajua mnayoyadhihirisha na yale yaliyo nyuma ya pazia mnayoyaficha, yeye yote anayajua. Kwa nini? Kwa sababu basirun bima ta'malun, yeye anajua kila mnalolifanya, analiona, hakuna kinachofichika katika maisha yake. Wasia ndiyo katika maneno aliokuwa mashairi aliyoyapenda Imamu Ahmad. Kuna mtu aliandika maneno au aliyazungumza maneno na Imamu Ahmad akawa yuwakariri katika maisha yake, akikaa mahali mara anayasema kujikumbusha. Idha ma khalawta ad-dahra yawman fala taqul khalawtu walakin qul alayya raqibu. Unapokuwa mahali maisha zama zinapokuweka sehemu ukajiona wewe ndiye wewe wa pekee, labda ukapata cheo katika dunia hii, sasa ukaona nani atanifikia, nina uwezo wa kufanya chochote, hapa nilipo ni mimi peke yangu. Usiseme hivyo, jua kuna Mungu anayekulinda, anayekuona, na yote unayoyafanya yako kwenye ujuzi wake.
Usigurike na sehemu ukajiona nimefika mahali naweza kuamua kufanya ninalotaka kwa sababu mimi ndiye mwenye la mwisho, kauli yangu ndio kauli ya mwisho, nikisema hakuna mwenye kuirudi. Yuko Allah, jitambulishe, yuko Allah tabaraka wa taala, na yeye anafuatilia yote unayoyafanya kwako, ni raqib, ni mlinzi wako kwa yote unayoyafanya. Wala tahsabanna Allaha yaghfalu sa'atan wala annama yakhfa alayhi yaghib, wala usidhanie Allah kuna siku anaghafilika. La ta'khudhuhu sinatun wala naum, wakati wote Allah yuko na wewe, wala yale unayoyaona yamefichika kwa Allah ndiyo yamepita, yamefichika kwa viumbe, lakini kwa Allah bado yapo. Mkono umenyamaza leo, mguu umekupeleka pale ulipokaa, lakini kimya. Lakini kuna siku hivi vitakuzungumzia. Alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu. Allah sema kuna siku huu mdomo wako hodari wa kumwingiza mtu aseme nishamweka kwa box. Kuna siku hakuna boksi wala hakuna kapu, utafungwa mdomo na mzungumzaji utakuwa ni mkono, shahidi atakuwa ni mguu. Wewe utaruka wapi siku hiyo? Wasia wa pili wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, na ufuatilize lile baya ulilolifanya kwa kufanya mema, mema yatafuta mabaya. Innal hasanati yudhhibna sayiat, hakika mazuri yako yanafuta mabaya yako. Maana yake ni kwamba pamoja kwamba watakikana ittaqillah, haina mcha Mungu hakosei, hakuna hiyo kwenye akida ya Kiislamu. Mcha Mungu anafanya dhambi kwa sababu umbile la dhambi kwa mwanadamu kufanya kosa ni umbile lake. Alianza baba yetu nani? Adam. Kullu ibni Adam khata wa khairul khata'in at-tawwabun. Mwanadamu yote atakosea, kwa sababu mwanadamu amebebwa na chombo hatari, an-nafs. Nafsi ndiyo inamkontroli mwanadamu, na mwanadamu mzima hamu yake ni nafsi yake. Ndio hata kifo haikutajwa kwamba utakufa mwili wako au moyo wako, kiungo kiletajwa nini? Kullu nafsin dha'iqatul maut, kwamba mwanadamu hali zake zote zimebebwa na nafsi yake. Nitatoa mfano hapa, tusidanganyane, sote tulikuwa wadogo, labda tumekuwa mashule, tumecheza mpira, si ndio? Imefika sasa ipigwe foul, ukuta tumetengeneza wall, direct kick yaja hiyo. Hebu muangalie yule mchezaji hujishika wapi? Sasa boli inapigwa karibu, tena kiki ya nguvu, likigonga jicho laweza kutoboa, lakini kuna mchezaji hushika macho au moyo hapa, kwamba ikipiga zakani wote ushika hapa kwenye kilele cha shahawa nafsi, si ndio? Au si kweli? Wote ushika huku, mbona ushika hivi? Akili ya mwanadamu yote iko kwenye nafsi. Shahawa zimemtawali mwanadamu, hazisikio wala pua wala macho. Sasa jamani, hivi wewe sehemu ya hatari ni hii tu, hizi nyingine si hatari? Tumelana na inna nafsa la ammaratun bisu. Hakuna kutaka sana kwamba wewe akili yako ni kwamba umwone mtu msafi wanavyosema kama pamba. Hakuna. Kila mwanadamu atakosea, lakini muumini mcha Mungu ni yule akikosea anafanya nini? Anatubia. Sasa ndio Rasul wasia wa mtume wake kumpa Muadh, amwambia pamoja kwamba ittaqillaha haithuma kunt, wewe kama mwanadamu unaweza kuteleza, lakini ukiteleza jitambue kwamba nimemkasirisha mpenzi wangu, Ukimkasirisha mpenzi unambembeleza, au sio? Hivi kama umekuja hapa na kidogo wewe na wife mlipishana, ukirudi utarudi vile vile simba na yale maneno ya kwanza, salamu yako itakuwa ndefu leo, si ndio? Pengine utaingia ubebe na vitu kidogo, zawadi, ili msahau ule ugomvi, relationship ikae vizuri. Basi hii kama ni ya mpenzi wa miaka 60 70, Allahu waliyul ladhina amanu, mpenzi wako mkubwa ni nani? Allah. Walladhina amanu ashaddu hubban lillah, wanaoamini mapenzi yao zaidi ni kwa Allah. Kwa hivyo kama wewe ni muumini mcha Mungu, ukikosea lete toba, lete istighfar, na ndio ikawa ni ibada. Ibada zote waambiwa fanyeni, wa aqimi sala wa atu zaka, kutiba alaykum siyam. Lakini ikija ibada ya dhikri ikasema wadhkurullaha dhikran kathira, Allah mtaje sana, wadhakirina Allaha kathiran wadhakirat, ili uweze kurudi kwenye mstari wa sawa. Huu ndio wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kila mcha Mungu anaweza kukosea, na ndiyo wasia na sifa hii, wasia huu wa Mtume ndiyo sifa ya wacha Mungu iliyotajwa na Qur'ani. Allah tabarak wa taala katika suratu Ali Imran asema, wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard uiddat lilmuttaqin, kimbilieni msamaha na pepo ya Allah tabarak wa taala, upana wake ni upana wa mbingu na ardhi, wameandaliwa wacha Mungu. Ni kina nani wacha Mungu? Allah akataja alladhina yunfiquna fi sarrai wal dharra, ni wale wanaotoa mali yao, sadaka zao kwa siri, katika furaha na katika dhiki. Wasari'u ila magfirati, Allah asema mkimbilie msamaha wa Allah na pepo ambao upana wake ni upana wa mbingu na ardhi. Umeandaliwa pepo hii, imeandaliwa wale wacha Mungu. Kina nani wacha Mungu? Wale wanaotoa katika hali ya furaha wakiwa na neema, na wanatoa pia katika hali ya dhiki, kama kwamba ibada ya kutoa ya sadaka si ya tajiri peke yake, hata yule ambaye ana kichache, liyunfik dhu sa'atin min sa'ati wa man qudira alayhi rizquhu falyunfik mimma ataahu Allah. Yule pia mwenye riziki chache atoe kulingana na Allah alivyompatia. Lakini vile vile walkadhimina alghaidh, na wale wenye kuzima hasira. Ameudhiwa lakini asifikirie kulipiza kwa sababu ya kuridhisha nguvu zake, afikirie kusamehe kwa ajili ya kumridhisha Mola wake. Walafina anin nas, wenye kusamehe watu. Wallahu yuhibbul muhsinin, sifa za wacha Mungu wa muttaqin. Walladhina idha fa'alu fahishatan, na wacha Mungu ni wale wanapofanya baya lolote, au dhalamu anfusahum, au wakafanya dhulma, wakajidhulumu nafsi zao kwa kuasi, kufanya dhambi. Dhakaru llaha, wanamkumbuka nani? Allah. Fastaghfaru lidhunubihim, wakataka msamaha, wakaomba msamaha kwa dhambi yao. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, ni nani mwingine mwenye kusamehe dhambi isipokuwa Allah? Walam yusirru ala ma faalu wahum ya'lamun, wala hawaendelei akasema shamalize, shafanya, wacha tumalize. Anapokumbuka anarudi nyuma, akaomba msamaha na akachana na dhambi ile. Ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim wa jannatun tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa ni'ma ajrul amilin. Katika watendaji wote watakaopata malipo mazuri ni wale watakaoingizwa, watakaopata msamaha wa Allah na wakaingizwa janna. Ja'alana Allahu wa iyyakum minhum, Allah tujalie ni katika wenye kuipata jannat al-firdaus al-a'la. Allah asema Innal ladhina ittaqaw idha massahum ta'ifun minash shaitani tadhakkaru fa idha hum mubsirun. Wacha Mungu hakika wanaomwogopa Allah ni pale shetani anapowagusa akawatoa kwenye laini, wanamkumbuka Allah na wakafanya omba msamaha kwa Allah kwa ajili wakijua kuna Allah tabaraka wa taala, hatutaki tuharibu uhusiano wetu. Mmoja katika wema waliotangulia asema, albukaa ala alkhatia yahuttu alkhataya kama tahuttu arrihu alwaraq alyabis, alwaraq alyabisa. Hakika mtu kulia kwa makosa aliyoyafanya akakumbuka akahuzunika, basi kule kuhuzunika kunamfutia madhambi yake, makosa yake, kama vile upepo unavyopeperusha yale majani yaliyokauka. Ukija upepo unavyoyapeperusha ndivyo dhambi zako zinavyoondoshwa pindi utakapojuta na kulia kwa kukumbuka makosa yako. La mwisho katika wasia wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Muadh, mche Allah, ufanye maamrisho, epuke makatazo, na kama utateleza leta istighfari na urudi kwa Allah, ufanye mema, yafute maovu yako. Na ukitaka kubakisha mema yako, hasanati zako uweze kuzipata siku ya Kiyama, ishi na wanadamu wenzako vizuri. Kama hapa Rasulullah amfundisha Muadh kwamba hii dunia ni mazraatul akhira, ni shamba hili dunia, na shamba lina kazi tatu muhimu ndio upate mavuno mazuri. La kwanza upande, ina maana ndiyo ile ittaqillaha haithuma, fanya mema mengi. Lakini pia unapopanda kuna nyasi zitamea, ukiziachia hii mimea itaharibika. Kwa hivyo safisha, istighfari wa tauba, ili shamba lako libaki zuri. Lakini vile vile mti huu ukitoa matunda, mimea hii ikizaa vizuri, weka fensi na ulinzi, usije ukaibiwa na wanyama na wanadamu. Na fensi ya hasanati ni tabia njema. Kiasi utakavyoishi na tabia njema, swala yako utaikuta kama ilivyo, saumu yako utaikuta kama ilivyo, tilawa yako ya Qur'ani utakuta thawabu zake kama zilivyo. Lakini ukikosa tabia njema, watakuja watu watazibeba thawabu za amali uliozichuma kwa tabu, wao wazipate kirahisi kwa tabia yako njema. Ndio siku moja Hasan al-Basri rahimahullah, yuwaja bwana akikaa tu anza kumsengenya mtu. Waswahili wana sistimu yao wakitaka kufanya dhambi ni kusengenya. Ataanza astaghfirullah min kulli dhambi, yule salimu amzidi. Kwanza analeta istighfari in advance, alafu anza kumtaja mtu, astaghfirullah min kulli dhambi, jamaa zetu hawa. Una dhambi hivyo hivyo, hakuna eti kwanza watanguliza istighfari kisha waendelea na nini? Tauba, al-iqla'u min adh-dhambi. Tauba maana yake kwanza ni ile dhambi uiache. Sasa Hasan al-Basri amekuja mtu ameanza kumtaja mtu, akamwambia ma nyamaza kwa ukali, mpaka yule akashtuka, nini? Akamwambia bana, mimi napata tabu, najinyima, najituma kwa ajili siku ya Kiyama nipate malipo mema. Sitaki siku ya Kiyama yachukuliwe malipo yangu. Kama nataka kumsengenya mtu ninayempenda ni babangu na mamangu, sisikii uchungu akichukua hasanati zangu. Nitamsengenya babangu ili achukue thawabu zangu, lakini mtu mwingine anasikia uchungu kunipokonya. Wa khaliqun nasa bikhuluqin hasan, ukitaka kuishi vizuri na urudi salama kwa Allah, fanya mema, leta toba na ulinde tabia yako iwe njema, ili upate kurudi kwa Mola salama. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Samahani, hii hadithi ilikuwa ni utangulizi wa darsa yangu. Sijui baada ya isha tutaanza darsa yenyewe.
Aqulu astaghfirullah, subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.